Yes, karibu mwana michezo. Ni mara baada ya klabu ya Simba hapo jana kuichalaza mabao 2-0 Power Dynamos ya Zambia. Jemedari Said bin Kazumari Mtipa anasema ukiangalia magoli yote mawili ya mnyama kwa makini, kokote unapokuwa unaangalia jambo moja kati ya mawili litakujia. Moja, unaweza kupata furaha kubwa sana au mbili, unapatwa na hofu kubwa sana. Nilisema pahala kwamba ujio wa Fabrice Luamba Ngoma kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi cha mnyama utaongeza KIMO kwa maana ya Haiti kwenye timu. Kwenye mpira wa kisasa KIMO kina maana na umuhimu mkubwa sana. Nilisema atasaidia kwenye mipira ya ikabu, kwenye kuzuia na kushambulia. Tumeona hapo faida ya wazi wakati wa kushambulia. Jana amefunga moja ya free header kutokana na umbile na KIMO cha Fabrice Luamba Ngoma mara baada ya kupokea ama kufunga kichwa kizuri kutoka kwa cross iliyochongwa na Saido Ntibazonkiza na kuifanya klabu ya Simba dakika 75 kupata bao la pili na kumaliza mchezo huo ambao ulikuwa unatamatisha sherehe za siku ya Simba Day kwa msimu wa 2023, kwa maana Simba waliibuka na ushindi wa jumla wa magoli 2-0 na magoli yote yaliweza kufungwa na Onana, lakini pia bao analolizungumzia zaidi ni hili la Fabrice Luamba Ngoma, Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa. Ukiangalia lakini pia katika safu ya viungo wa Simba wamejaa matallest people, kwa maana Ngoma ni mrefu, ni futi 6. Sadio Kanouté ni mrefu, ni futi 6. Ukiangalia Henock Inonga Baka Varane ni zaidi ya futi 6 pia, lakini pia kuna Che Fondoh Malone. Yote hao ni mabeki ambao wanaweza kutumika kama mabeki wakati wa klabu ya Simba wakiwa na heti nzuri ambayo itakwenda kuwapa balance katika michuano ya NBC, Ngao ya Jamii, Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini ile ya African Football League, kwa maana timu 8 bora barani Afrika ambazo zitakuwa zinacheza hiyo African Football League. Hivyo basi kutokana na hiki ambacho amekisema Jemedari Said bin Kazumari Mtipa, unakipa maoni na asilimia ngapi kwa ubora wa timu ambayo kwa sasa Simba wako nayo, ikiwa wana wachezaji wengi wenye urefu katika maeneo ya katikati, kitu ambacho kilikuwa kinawapa wakati mgumu hapo awali, ambapo walikuwa wakina Mzamiru Yassin ambao viungo ni wafupi so warefu sana kama akina Fabrice Luamba Ngoma. Kwa sasa Sadio Kanouté, Che Fondoh Malone ambao ni beki, lakini pia una Henock Inonga Baka Varane.